Nimeongea na huyu mama wenu anaitwa Amina Mnyazi. Huyu mama nimemwambia ya kwamba na tumekubaliana kwamba atajenga kila ward, anajenga ICT hub mahali akishakamilisha, na hiyo kujenga ICT hubs, Mama Amina, inachukua miezi mitatu minne, itakuwa tayari. Mimi pale nitakuja niweke stima, niweke internet, nilete kompyuta, niwete walimu. Hawa vijana mujipange na ajira ya digital jobs. Tunataka vijana 300 400 kwa kila ward wajipange na ajira ya digital jobs, kwa sababu tunaweka infrastructure na tumekubaliana na kampuni kubwa duniani kote ya kwamba hapa Kenya tuko na vijana wa bidii, tuko na vijana wenye ujuzi watakaoshiriki katika kazi ya internet ama kazi ya digital jobs, ndio tuzalishe nafasi za ajira, vijana wetu wapate kujisimamia, ndio Kenya iweze kwenda mbele, vijana wakichangia katika kusukuma msukumo wa taifa letu la Kenya kwenda mbele.